Pamoja na kampuni ya Kenya Airways. Ufadhili huo utazihusisha timu zote za taifa zinazosafiri. Kwingineko, msajili wa michezo amethibitisha kuwa wawaniaji wote wa nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi wa NOC lazima wapitie ukaguzi kabla ya kuingia debeni.
Wizara ya Michezo na shirika la ndege la Kenya Airways litahakikisha wachezaji wataweza kusafiri nje ya nchi kufuatia kandarasi itakayohakikisha Kenya Airways itasafirisha timu zote za Kenya.
Commercial agreement that will see KQ fly all Kenya teams, not just the hockey team, but all Kenya teams to the various destinations they fly to.
It makes a major, major difference. We don't have to worry and suffer again as Team Kenya.
Kandarasi hiyo ya mwaka mmoja imepokelewa vyema na mashirikisho ya michezo nchini.
Kenya Airways flies the Kenyan flag all over the world. Our athletes and sportsmen and women fly the Kenyan flag all over the world. So with this kind of combination and this kind of partnership, I think it's going to be a very, very, a very good outfit out there.
Akizungumzia uchaguzi wa shirikisho la Olimpiki nchini NOC unaosubiriwa sana, katibu wa kudumu wa michezo Peter Kaberia alikanusha madai kuwa wizara ya michezo iliingilia uchaguzi wa NOC uliopigwa marufuku mwezi Mei.
We have no intention to lock anyone out. We are colluding with no one. We're just strictly operating within the law, and we will follow the law. The elections will be conducted in accordance with the sports law.
Mkutano ulioleta pamoja mashirikisho ya michezo mapema wiki hii ulitoa nafasi kwa yeyote atakayetaka kushiriki uchaguzi wa NOC. Naibu mweka hazina wa NOC Stephen Soi akisema sio lazima wawaniaji washiriki orodha ya kupigwa msasa.
When we are talking about vetting, we don't understand. What vetting are you talking about?
The three officials and the other officials who are required to be vetted should be vetted. Otherwise, the results will be null and void.
Akiangazia mashindano ya CHAN, Kaberia alidokeza kuwa serikali itaendelea na ukarabati wa viwanja licha ya changamoto za kisiasa.
We've heard, of course, some people say, oh, hii kitu itaenda, haikuji Kenya. No, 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 please. We are still on course. We're still the host up to now. And until there is a report otherwise, support us. Let us make sure that Kenya hosts this, because it's a great opportunity for us. From the ministry point of view, we are doing everything possible to make sure that we host CHAN.
Mkutano wa shirikisho la soka barani Afrika CAF utabaini kabisa hatma ya Kenya kuwa mwenyeji wa CHAN. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Gwiji wa riadha Paul Tergat amedokeza kuwa yuko tayari kufanya kazi na yeyote yule atakayeteuliwa katika uchaguzi wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki utakaofanyika tarehe 29.